Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Kama tulivyosema mwanzo kwamba tupo kwa ajili ya wajasiriamali, wabunifu na hata wanamitindo. Na leo mkononi nipo na kitabu cha Ujue Ugonjwa wa Saratani. Ni kitabu ambacho kimeandikwa na Bi Helen Robert Makwani ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani. Na leo kwenye kipengele cha siri tumekuunganishia kipengele kinaitwa Afyadeka ambacho tutakuletea habari mbalimbali au dondoo mbalimbali kuhusiana na afya. So kitabu hichi hapa kinapatikana pia kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania kwa wale ambao watahitaji kukisoma kitabu chote. Lakini leo nitawapa ofa kidogo ya kujua saratani ambayo inaongoza kabisa kusababisha vifo vya wanawake wengi wengi duniani. Hii ni saratani ya matiti ambayo husababisha vifo vingi na vya wanawake wengi duniani ikiwemo Tanzania pia, na baadhi ya wanaume pia kuipata, lakini hii wanawake wengi ndio huipata mara nyingi. Nitakupa dalili kwa kukuibia ibia, nitakupa dalili ambazo zinasababisha saratani ya matiti. Kuwa na uvimbe kwenye titi usiokuwa na maumivu kabisa. Hiyo ni dalili namba 1 kabisa ya saratani ya matiti. Kuwa na uvimbe kwenye titi usiokuwa na maumivu kabisa. Chuchu kuvutwa na kuinama kwa chini. Hiyo ni dalili ya pili. Ngozi ya titi kuwa na muonekano wa ganda la chungwa lenye vidotidoti. Hiyo ni dalili ya tatu. Kuvimba mitoki kwa pani ni yenye maumivu. Hiyo ni dalili ya nne. Chuchu kutoa damu. Hiyo ni dalili ya tano. Kubadilika kwa muundo wa titi na kuwa gumu. Hiyo ni dalili ya sita. Na dalili ya saba ni kidonda kwenye titi. Hizo ni moja kati ya dalili za saratani ya matiti. Endapo ukiona dalili mojawapo kati ya hizo, ni vyema kabisa kuwahi hospitali. Hiyo ni siri ambayo nimeifunga kwenye Afyadeka. Unapaswa kutambua hicho kitu kabisa. Da, tunakuomba uendelee kusubscribe akaunti yetu ya YouTube na like and share, pia comment yako itakuwa ni muhimu sana. Na hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Tunakuambia usimwache mjasiriamali akae na bidhaa ndani, tupo kwa ajili yako. Asanteni.